Wasomi ng'ara! Viva wasomi, wasomi viva! Viva Ubungo, Ubungo viva! Ndugu makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, dada na rafiki yangu Mneki Rehema Sombi, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mabibo Hostel. Kipekee nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, kaka yangu Shedrack, mbalaza wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Walidi, natambua uwepo wa walezi, natambua dada yangu mjumbe kutoka Kilimanjaro, natambua mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana kutokea mkoa wa Tanga. Lakini kipekee nitumie fursa hii kutambua viongozi ambao wanaunda seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kwa namna pekee nitambue uwepo wa mnyonge mwenzangu katibu wa Umoja wa Vijana mkoa wa Dar es Salaam Michael Msuya, lakini pembeni namuona katibu wa Umoja wa Vijana wilaya ya Kinondoni. Viongozi wa chama wilaya ya Ubungo wote mlikopo hapa, viongozi makada mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wote mlikopo hapa, mabibi na mabwana, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, dada yangu Rehema Sombi, niliyesimama mbele yako kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naitwa Yunus Hassan Suleiman, ndiye mwenyekiti mwenye dhamana wa wasomi katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Ndugu makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa, Waswahili wanasema silaha pekee alionayo msomi maskini ni sifa zake. Seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam ndiyo seneti yenye vyuo vingi kuliko vyote nchi nzima. Kwa hiyo nikiongea naongea kwa niaba ya wasomi ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Mpaka hapo simpigie makofi. Ndugu Gerasi, tunakukaribisha sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimepewa heshima na kaka yangu Michael Msuya. Nitaongea machache, na katika kuzungumza kwangu nitaanza kwa kupamba, lakini mwisho nitamaliza kwa kupambana. Nitaanza kupamba kwa kushukuru wewe makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa kwa kutenga muda wako na wasia wako wa kuja kujumuika na sisi. Umetuonesha upendo wa agape alikuwa nayo Yesu Kristo. Yesu Kristo si katika dini yetu ya Kiislamu tunamuita Nabii Isa. Mpigeni makofi na mwambie ukweli. Nilikuwa naongea na Mashauri, ananiambia Rehema Sombi hajarogwa, ndugu zake anawajua. Piga makofi kwa Rehema Sombi. Wanasema upendo wa kweli ni kama mimba, haujifichi. Rehema Sombi ana upendo wa kweli, mpigeni tena makofi. Lakini ndugu mgeni rasmi, wanasema unaposherehekea mavuno usisahau na waliokupa mbegu. Tunawashukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tawi la Mabibo Hostel, mmefanya jambo kubwa. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mnyonge hatumnyonge, haki yake tunampa hapa. Mmepiga wingi pasi mpaka kweli. Piga makofi kwa viongozi wetu. Ndugu rasmi, naomba nitoe salamu za seneti za vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam. Tumeendelea kuishi maelekezo ya Chama cha Mapinduzi na maelekezo ya jumuiya, lakini tumeendelea kuishi msimamo wa Mheshimiwa Rais ambapo anasema umoja wachelewa ni vigumu sana kuvunjika, na palipokuwa na upendo adui hapiti kati. Kupitia seneti yetu tumeendelea kuwa na upendo, umoja na mshikamano, ndio maana unaona watu hawa wamejitokeza siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dar es Salaam tumeendelea katika kuwaweka viongozi wa serikali ya wanafunzi kuanzia marais, mawaziri na makamu wa rais. Lakini ndugu mgeni rasmi, hatujaishia hapo, mpaka viongozi wa madarasa masia wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, vijana hawa wana uwezo mkubwa, vijana hawa wanajituma katika chama. Na wewe ulinong'oneza kipindi tulipokuwa Dodoma kwenye mkutano mkuu, kipindi unawania nafasi hii, ukaniambia Yunus, tuliokesha nao kutafuta kuni ndio utakaoota nao moto. Hawa ndio walizurura Tanzania nzima 2020 kuambia Watanzania waachane na kamati za harusi ambazo zinajia vyama vya upinzani nchini wachague CCM. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, siku ni kuandikia andiko, si kimemo juu ya ndugu zangu hawa kupata nafasi ndani ya chama na serikali. Naomba uweze kuwapatia, mnipige makofi nimwambie ukweli. Ndugu mgeni rasmi na makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunakaribisha sana katika mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi kwa sababu natambua na kufahamu kikao hichi ni cha kwako, na mimi niungane na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anayofanya ya kuwaletea maendeleo ya Tanzania. Tunataka kuambia ifikapo 2025 misa ya kwanza tu asubuhi tunachukua, tunaweka, tunachinja baharini na damu ionekane. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. 2025 sisi wasomi wa mkoa wa Dar es Salaam tumedhamiria kusafisha nyumba, tunahakikisha kuna mende atakayebaki. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Na kwa yeyote ataleta mchezo, tutampa mchezo na atachezewa mpaka ashike adabu. Kuchezewa oye! Ndugu rasmi, tunazungumza kwa kudhamiria. Kwa yeyote ambaye atamkwamisha Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa amepanda la gari la mkaa, halifiki, likitulia lipo gereji. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Nataka nikwambie kwa yote ambaye atamkwamisha Dr. Samia atakuwa ameingia chuo cha walemavu, mkono ndala mguu ndala. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu rasmi, tuweze kuambia Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu imeendelea kuwa salama. Tunakukaribisha sana katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini ndugu mgeni rasmi, kwa ruhusa yako, natambua na kufahamu wazi hichi kikao ni cha kwako. Wanasema waliotusaidia jana hatujui tutakutana nao wapi huko mbeleni. Tumuombe sana Mungu atujalie kumbukumbu na moyo wa shukrani. Kwa kutumia na kwa ruhusa yako, nikushukuru sana kaka yangu Michael Msuya. Simama mnyonge mwenzangu, punga mkono akuone tena leo. Piga makofi kwa Michael Msuya. Ndugu mgeni rasmi, natambua na kufahamu wazi unaingia katika vikao vikubwa vya maamuzi. Michael Msuya ameendelea kuwa dira na nuru yetu. Umeniambia nisizungumze zile sifa zangu. Nataka nikwambie ndugu mgeni rasmi, Michael Msuya hana tabia ya uyoga. Leo mboga kesho sumu. Watoto wa mjini wanasema Msuya ana mbambamba. Piga makofi kwa Msuya. Mwenyezi Mungu azidi kulinda. Na ndugu mgeni rasmi, kwa tamaduni zetu za Kiafrika sio vizuri kumwambia mwanaume zako nakupenda. Ila naomba kutumia fursa hii kuambia Msuya nakupenda sana. Nipigeni makofi nimwambie ukweli. Kaka yangu, endelea kuchapa kazi, tunakuombea. Wanasema ukiamua kufanya biashara ya kuuza samaki usiogope kunuka shombo. Kanyaga twende, tupo nje ya muda. Piga makofi kwa Msuya. Ndugu rasmi, natambua na kufahamu hichi kikao ni cha kwako, na mimi sitaki nikuwekee maneno mdomoni. Wanasema dunia na watu wake vyote vimejaa mashaka, kifo pekee ndio jambo la hakika, lakini binafsi wasomi wa mkoa wa Dar es Salaam hatuna mashaka na wewe. Nataka nikwambie kwa yote ambaye atakuhamisha, na sisi tunawaambia hizo kamati za harusi, katika safari ya maisha sio kila mtu utamtia kiwewe. Watu wengine vitunguu na mkata yeye unalia wewe. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu rasmi, mimi nikushukuru, nikukaribishe sana katika Seneti ya mkoa wa Dar es Salaam, seneti ambayo tutaendelea kupokea maelekezo na maagizo kutoka kwako. Tupo tayari kubeba uchawi, tupo tayari kuroga pamoja kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu rasmi, wanasema yakitokea mafuriko mkaona mtu mrefu kote amezama, ujue mtu mfupi ameshakufa tayari. Asanteni sana kwa kusikiliza.